Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Jambo na karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Karo, mashamba huja tofauti,
Kweli kabisa, na sehemu tofauti tofauti.
na sisi tunapenda kuyatembelea yote.
Ndio maana leo tunaenda kutembelea shamba ambalo liko hapa karibu.
Mwendo mfupi tu kutoka hapa
Tunataka kujua kwamba hata sehemu ndogo ya shamba.
unaweza kufanya kilimo biashara.
Aha, twende.
Twende.
Leo tuko Kabarnet na tunamtembelea Naomi kwenye shamba lake la ekari 1.5.
Shamba Shape Up nimekuwa nikitazama ikiwa wanaongea kwa Kiswahili na Kiingereza. Chenye inanifurahisha sana ni ukulima, kuanzia ya ng'ombe, ya kuku, pamoja na shamba.
Na inaonekana kama Naomi ni shabiki wa kipindi Karo.
Inatupa motisha Tony. Hebu tuone tunaweza vipi kumsaidia. Hey, Naomi, habari yako?
Oh, mzuri, karibuni sana.
Asante sana, naona tumekuja wakati mzuri.
Yaani naenda kupika githeri.
Getheri, tutakula?
Kabisa, kabisa.
Asante.
Sasa hebu tuambie changamoto ambazo uko nazo katika shamba lako.
Changamoto kwangu sana sana ni ng'ombe ya maziwa. Najaribu sana kulisha ndio nipate maziwa ya kutosha, lakini mara nyingi ninapata kidogo.
Maziwa kidogo. Aha.
Niko na kuku, mara mingi napata wakikufa na sielewi ni nini imefanyika, sijui.
Naam. Hujui sababu. Tony, unaonaje tunaweza kuwa na suluhu?
Tuko na suluhu, maanake tumekuja na wataalamu ambao watafanya kazi na wewe kuhakikisha kwamba uko shaped up.
Kabisa.
Lakini Naomi, hebu tuelezee kidogo hisia zako za kuwa na shamba katikati mwa jiji.
Oh, changamoto mingi ni nafasi. Nafasi ni kidogo.
Sasa kwa sababu umeongea juu ya hiyo mambo ya nafasi, sasa tutatafuta nafasi ili tuweze kukita hema yetu na tuanze kazi mara moja. Wewe tutaonana na wewe baadaye.
Asante.
Sawa sawa.
Nashukuru sana, karibu.
Haya.
Haya Naomi, asante.
Asante. Asante. Kwa sababu nimekuwa nikitazama, nikiona ni watu wa mbali. Sasa sikudhania kwamba watafika nyumbani. Nilifurahi sana.
Basi tudumishe furaha ya Naomi.
Hata tunapoona jinsi nafasi ndogo
Pia inaweza kuwa nafasi nzuri. Mtaalamu wetu wa kwanza siku ya leo ni Jackie Kiprono kutoka CKL Africa. Naomi anapata lita 32 za maziwa kwa siku kutoka kwenye ng'ombe watatu wanaokamwa kwa sasa. Hii ni kama lita 10 kwa kila ng'ombe kwa siku. Hivyo tunataka Jackie atushauri jinsi ya kupata zaidi. Na kuna ndama aliyezaliwa juzi juzi, tunafaa kumkagua pia. Kumpa ndama msaada anaohitaji mapema katika mwanzo wa maisha yake kutaleta manufaa kubwa kwenye jinsi atakavyotoa maziwa hapo baadaye. Hebu tukutane na kujua Jackie ana yapi ya kusema.
Nimetembea nikaona kuna ng'ombe wazuri sana na nimeona mahali ndama anaishi, na hapo ndo nimeona makosa kidogo. Nyumba yako ya ndama haina hewa mzuri. Chini mahali anasimamia kulalia iko na maji maji, na inatakikana hiyo nyumba chini kuwe imekauka na hewa ikuwe inapita vizuri.
Oh.
Ukiweka ndama kwa mahali inakaa hivyo kwa uchafu, anaweza pata magonjwa, na ugonjwa ya kwanza ni ile ya kuendesha. Ya pili anashikwa na ugonjwa ya kifua, tunaita pneumonia. Ukitaka ng'ombe mzuri lazima uanze na ndama na ufanyie kazi ndama wako, na unaanza na mahali anaishi.
Kama Naomi anataka kuongeza uzalishaji wa maziwa kwa ng'ombe waliopo, kwanza anahitaji kushughulikia banda la ng'ombe. Usimamizi mzuri unachangia 70% ya uzalishaji wa maziwa.
Lakini kwanza lazima tuone nini kinaweza kufanyika kwa ajili ya ndama aliyezaliwa. Jinsi ndama anavyohudumiwa katika miezi yake mitatu ya mwanzo ya maisha ni muhimu sana kuhakikisha anakuwa na kuweza kuzalisha maziwa mengi.
Hakikisha kuwa ndama anapozaliwa anapata kukunywa maziwa ya mama yake kwa masaa 12 ya kwanza. Hiyo maziwa ya kwanza inaitwa colostrum, ni muhimu sana kwa ndama.
Ndio.
Na baada ya hapo unafaa kutumia replacer kama Trilk. Maziwa ya Trilk ni maziwa mzuri kwa sababu iko na protini, iko na vitamini na pia iko na nguvu kwa ndama yako.
Basi badilisha maziwa ya mama na Trilk kuanzia siku ya 3 hadi ndama anapoanza kula chakula mbadala akiwa na wiki 9. Hii inahakikisha ndama anapata vitamini vyote anavyohitaji na kupunguza hatari ya magonjwa. Siku zote andaa Trilk kwa maji safi vuguvugu. Kutumia maji vuguvugu inamsaidia ndama kutofautisha kati ya Trilk na maji. Ndama anapaswa kuongeza uzito wa gramu 500 kwa siku. Hivyo akifika miezi 14 yuko tayari kuhamilisha.
Unachanganya namna gani? Kiasi gani?
Maziwa ya Trilk unatumia gramu 125 kwa lita 1 ya maji. Na huyu ndama wako anahitajika kukunywa lita 2 asubuhi na lita 2 jioni. Na kwa sababu utachanganya lita 2, utahitaji kutumia gramu 250 kwa lita 2 ya maji. Yeah.
Kwa hivyo umesema lita 2 asubuhi na lita 2 jioni.
Lita 2 jioni.
Kwa hivyo lita 4 kwa siku.
Lita 4 kwa siku.
Aha.
Na kuhakikisha kuwa hiyo utumbo ya ndama imekuwa kwa haraka, itabidi uongeze madini ambayo inaitwa Diamond V. Diamond V inatengeneza hiyo utumbo ya ng'ombe haraka, na unatumia ile kijiko ya chai moja kwa kuongeza kwa ile maziwa yako umechanganya ya Trilk.
Kwa kupiga jeki Trilk kila siku kwa kuongeza kijiko kimoja cha hamira kama Diamond V, inamaanisha ndama anaweza kuanza kula nyasi mapema na hivyo kuzalisha maziwa mengi haraka. Lakini haya yote hayatafanya kazi hadi banda liboreshwe. Sakafu linahitaji kusafishwa. Kichumba cha ndama kinahitaji kuingiza hewa zaidi. Kuta zinahitaji kupigwa viwadudu na paa linahitaji kujengwa upya. Hiyo ni kazi mingi kiasi. Sifikiri mimi mtu mmoja ndaweza peke yangu. Itabidi nimwite mwenzangu anisaidie. Sasa Naomi, wewe tunataka uende upumzike kidogo, pengine jishughulishe na mambo mengine, pengine kwa nyumba pale, alafu sisi tuhangaike hapa kiasi.
Ndio.
Tukishamaliza maneno tukuite uone kazi ambayo tumefanya. Nitamuita mwenzangu Tony anisaidie.
Asante.
Sawa?
Nashukuru.
Tony!
Asante.
Oh!
Tony! Kai.
Karo!
Sawa Tony, twende kazi.
Kusafisha samadi kutoka kwenye sakafu na malazi ya kulalia kunasaidia kuzuia kusambaa kwa magonjwa na kufanya ng'ombe ajisikie anastareheka. Ng'ombe mwenye furaha anazalisha maziwa mengi. Samadi yote imesafishwa, ni muda wa kupulizia kiuatilifu. Hii itasaidia kuzuia kuenea kwa magonjwa. Ukitumia Kupacide, changanya mililita 50 kwenye lita 20 za maji. Pulizia au piga banda lote la ng'ombe dawa, sakafu, nguzo na matandiko. Unaweza pia kutumia Kupacide kwa kuangamiza maambukizi kwa banda la ndama. Viungo vilivyomo vitaua virusi na viini vya kusambazwa na wanyama. Pulizia kila wiki.
Kazi nzuri Tony. Wakati mimi na Karis tunasafisha kichumba cha ndama, hewa ni kitu muhimu sana. Hivyo tunahitaji kuhakikisha hewa ya kutosha inaweza kuzunguka ndama. Na lazima sakafu iwe safi na kavu. Baada ya kutoa samadi, maranda yanaweza kutandazwa juu ya sakafu.
Wah, kazi nzuri nyie wawili. Kichumba cha ndama kina mwonekano mzuri sana. Na pia banda la ng'ombe, sakafu safi na malazi mazuri. Kila kitu kimetiwa viwaviini. Nadhani mkulima wetu atafurahi sana.
Thank you. Thank you.
Na inaonekana amefurahi. Sasa kila kitu ni kisafi. Jackie anaweza kutuonyesha jinsi ya kukama na hususan jinsi ya kuepusha ng'ombe asipate mastitis.
Jambo la kwanza ambalo mkulima anafaa kuzingatia kabla aanza kumkama ng'ombe.
Mkulima anafaa kuwa na maji safi, Maji moto na akuwe na mastrite, dawa ya kuosha kiwele na titi la ng'ombe. Unapima mililita 5
Kwa hivyo ni kuchanganya, unachanganya mastrite na maji vuguvugu ili kuzuia pia ugonjwa wa mastitis.
hivyo. Unachukua towel, unaingiza kwa maji. Baada ya kuosha vizuri na kuikausha, unachukua mafuta yako ya CKL Milking Surf, unaipaka mkono.
Unaleta chombo chako cha kuwekea maziwa. Kwa nini ni vema vyombo vya kukamuliwa viwe visafi?
Kwa sababu unabeba chakula, lazima tubebe na container safi.
Kwa hivyo ungependekeza wakulima watumie nini kusafisha?
Watumie dawa ya Bactagin ambayo inaua viini.
Na
Osha vyombo vya maziwa kutumia Bactogent kuepuka kuambukiza kiwele na maziwa kuwa masafi. Unaweza pia kutumia kusafisha chupa na ndoo za maziwa.
Kuna namna ya kukamua ama kukamua namna gani?
Unahakikisha kuwa umefinya matiti ya ng'ombe, usifurute, unaifinya na mkono.
Kwa wepesi, kwa wepesi, pole pole. Sasa huyu ng'ombe akilishwa vizuri anaweza toa lita kama ngapi, Jackie?
Ikilishwa vizuri, huyu ng'ombe anaweza kutolea zaidi ya 15.
Naomi anaweza kupata hadi lita 30 kwa ng'ombe mmoja kwa siku. Lakini kumbuka, kuepuka mastitis, safisha kiwele kwa Mastrite. Na tumia mafuta ya kukama ya CKL kulinda chuchu zisijeruhiwe. Lakini je, wafugaji wafanye nini baada ya kukama?
Unajua wakati unakama, ukifuruta titi la ng'ombe inafungua ndio maziwa itoke, na haitafungana kwa haraka. So tunazuia hiyo shimo bakteria isiingie kwa kutumia dawa ya Mastrite.
Umechanganya na maji vuguvugu.
Yes.
Haya.
Na tunaingiza kila titi.
Kazi nzuri kila moja. Hawa ng'ombe wameboreshwa rasmi.
Wakati Jackie alikuja akasema tu malezi ndio bora zaidi, nikitumia hao wangu tu vile wako maziwa itaongezeka nikilisha vizuri na nikiwatunza wakiwa na usafi. Sikuwa najua mbeleni, lakini imebadilika.
Tony, nilikuwa nafikiri ndakukosa.
Naam. Niko hapa tunafanya kazi na mkulima wetu, bila shaka amejifunza mengi kutoka kwa mtaalam jinsi ya kuhudumia ng'ombe wake haswa upande wa usafi.
Aha, vyema kabisa. Na pia nimegundua kwamba mimi na wewe Tony tukifanya kazi pamoja, basi tuweza kufanya mengi.
Hiyo inamaanisha kwamba umoja ni nguvu. Basi usiondoke, kwa sababu baada ya mapumziko
Faida za kuweka akiba.
Na kuwalea kuku nyakati hizi za mabadiliko ya hali ya hewa.
Karibu tena.
kwa Shamba Shape Up.
Tupo Kabarnet na tunamtembelea Naomi.
Tumeona jinsi ya kuongeza uzalishaji wa maziwa
Lakini pia tunataka kujua kuhusu faida za kuweka akiba.
na kufuga kuku katika mabadiliko ya hali ya hewa.
Bila kupoteza muda Tony, twende.
Twende kazi.
Kifuatacho tunataka kusaidia kwenye kuku. Viwango bora vya chumba na usafi vinalenga mifugo yote kama mavuno yanatakiwa kuongezwa. Na katika nyakati hizi za mabadiliko ya tabia nchi, hii ni muhimu sana. Tumemwomba David Bitok kutoka serikali ya kaunti ya Baringo, idara ya kilimo, kuja na kutupia ushauri jinsi kuku wa Naomi wanavyoweza kufanya vema hata wakati kuna mabadiliko ya tabia nchi.
Naomi, wacha nikuulize, wewe ni mkulima wa hapa kwa muda mrefu. Umeona mabadiliko yoyote ya hali ya hewa?
Hasa mwaka huu kumekuwa na mvua mingi kwa muda mrefu na baridi mingi. Alafu ikafika mahali joto ikaingia. Yeah.
Sasa Bwana David, mkulima wetu anazungumzia kuhusu yapi hayo?
Anazungumzia kuhusu yale mabadiliko katika hali ya anga, na wakulima lazima wabadilike kulingana na vile inabadilika.
Hii ndio inaitwa climate change.
Yeah. Kwa hivyo kuna vitu mingi mkulima anatosha kufanya, utumie ile mbegu za ambaye zinastahimili ile hali ya anga ambayo imekuja.
Na pia kuweka mifugo ambao wako bora, wako na ubora. Haya, sasa pale katika chumba cha kuku, tuambie zile changamoto ambazo umeona.
Nyumba ya kuku lazima upatie ile ventilation ama mahali penye inaingiza hewa na inaweza vuma vizuri.
Upepo unaweza vuma vizuri, uingie na uondoke.
Yeah, ile vitu ingine inatakikana kupatiana pale ndani ni vitu ile ya chakula, ya maji.
Vinyweo. Aha.
Hizo ndio vitu ambavyo zinatakikana pale ndani.
Haya, hiyo ni kwenye nyumba ya kuku. Tuingililie upande wa lishe. Kuku wa kienyeji, mkulima atazilisha namna gani ili kuendana na mabadiliko ya hali ya anga?
Tuna advise hawa wakulima ya kwamba wapande ile chakula ambayo ni ya kienyeji, ile zinapatikana hapa na zinaweza kustahimili ile hali ya anga za hapa, kama mitama. Kuna miti za misituni ile ziko na mbegu ambazo tunatumia kulisha kuku. Mimea tuko na Prosopis na tuko na Croton, ina mafuta mingi, inasaidia kuku. Atapatia mbegu kwa sababu mbegu ndio iko na kila kitu. Iko na nutrients zile zinatakikana ama madini ile inatakikana. Usafi tena inatakikana. Usafi ndio kitu ya maana sana, hygiene, kwa sababu kama kuna hygiene nini ya kueneza ugonjwa haitapatikana.
Haya basi, mimi nitamwita fundi wetu tuanze kazi. Karis, leta nyundo yangu.
Right. David na Naomi, tuonane baadaye. Karis, twende kazini. Tunahitaji kuondoa kila taka kutoka kwenye mabanda. Kama tu banda la ng'ombe, kila kitu kinahitaji kusafishwa na kukaushwa. Sasa najiuliza, David atawaza nini juu ya hili?
Yes.
Bwana David, naona tunaendelea na kazi.
Yeah. Nimeona ile kazi mmefanya hapa sasa, kumbe hata magonjwa tumefuga tu. Hii uchafu inaficha ile viini ya kuleta magonjwa yote inapatikana kwa hizi vitu.
Tuendelee kusafisha hivyo hivyo.
Endeleeni kusafisha, tutaendelea kuangalia na tutaelewana vile tutamaliza.
Asante.
Asante, nashukuru.
Asante David. Haya.
Asante.
Inaonekana tunaendelea vizuri. Sasa wakati namalizia, Karis anaenda kushughulikia sakafu ya ndani. Ni muhimu sakafu itandikwe plastiki, kwani hii inazuia kuku kuangusha kinyesi na kuchafua sakafu ya chini. Kinyesi cha kuku na mabaki mengine yanabeba magonjwa, na yakishikana na mifugo mingine kama ng'ombe au mabata yanaweza kuwafanya wagonjwa. Sasa tunatandaza maranda ili kusaidia kunyonya unyevu wowote wa ziada. Na tayari! Kazi nzuri timu yote.
Naona David, Naomi. Sasa nataka mkague, muangalie nyumba kama tumefanya maboresho vile mkoa mnatarajia. Sawa sawa.
Sawa.
Naomi, David. Haya, mnaona namna gani? Fungueni muangalie ndani.
Nyumba imekuwa sawa kabisa.
Wow, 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 wow.
Mambo yale tulikuwa tumesema imetengenezwa, imerekebishwa, mabadiliko ni makubwa.
Mabadiliko tele.
Ni safi kabisa.
Yeah.
Tumefanya kazi nzuri.
Imebadilika kabisa.
Sawa sawa.
Sawa.
Asante.
Haya, shukeni chini tuzungumze kidogo tu. Sasa David, kwa vile umeona nyumba iko mzuri, mawaidha yako ya mwisho kwa Naomi yangekuwa ni yapi?
Mawaida yangu ya mwisho kwa Naomi ni kwamba nataka yeye aendelee sasa kuweka ile nyumba kwa usafi ile ya juu, tupunguze yale magonjwa ambayo yamekuwa yakimsumbua.
Na David anamkumbusha Naomi kwamba kuku anatakiwa kupewa chanjo mara kwa mara dhidi ya magonjwa. Naomi alipoteza kuku wake wote mwaka jana kutokana na ugonjwa. Kutumia pesa kidogo kwenye chanjo kunaweza kuokoa pesa nyingi hapo baadaye. Na katika mabadiliko ya hali ya hewa ni muhimu sana kuwa na aina nzuri ya kuku ambao wanahimili hali ya joto kali. Aina nzuri ni pamoja na Kuroiler, Kenbro na kienyeji wapya walioboreshwa kutoka Kalro.
Na tutaenda naye safari hii tukibadilisha yale kuku wako naye ili mpaka tu improve ipate ile breeds mzuri.
Haya, tunashukuru sana na Bwana David, asante sana.
Thank you so much.
Nashukuru hata mimi.
Hebu tuangazie utabiri wa hali ya hewa.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, hatutarajii mvua Kenya. Kama inavyoonekana kwenye ramani ya hali ya hewa, maeneo yote yenye rangi nyekundu hayatakuwa na mvua, kuanzia kaskazini, kaskazini mashariki, mashariki, katikati, kusini mwa bonde la Ufa na Nyanza. Hata hivyo, kaunti za Turkana, Marsabit, Samburu, Baringo, Pokot Magharibi na sehemu za Uasin Gishu zinaweza kupata mvua chini ya milimita 25. Maeneo chache katika mashariki ya chini na ukanda wa pwani yatapata mvua kidogo sana isiyozidi milimita 15. Hii inajumuisha Garissa ya chini, Tana River na Lamu. Hata hivyo, Kwale, Mombasa na Kilifi zinaweza kupata mvua ya wastani ya mpaka milimita 50.
Katikati mwa Kenya, Mlima Kenya, Nairobi na mazingira yake hayatapata mvua. Magharibi na Nyanza au kanda ya Ziwa hakutarajiwi mvua katika wiki ijayo. Wakulima, kutokana na mvua kidogo, wadudu wanaweza wakazidi kuvamia mazao yako. Wadhibiti mapema kwa kutumia viwadudu vilivyopendekezwa kabla ya uharibifu wowote kutokea. Mwagilia mimea yako kama unaweza kupata maji ili kutimiza hitaji yao ya maji. Pia weka majani makavu kuhakikisha maji yamebaki kwenye udongo. Mvua kidogo pia inamaanisha uwezekano wa kuwa na malisho pungufu kwa ajili ya mifugo. Punguza idadi ya mifugo kwa kuwauza wakiwa bado wana afya nzuri na uzito mzuri ili kupata bei nzuri. Fungua akaunti ya benki kama huna na uweke pesa ulizopata. Njia hii unaweza kupata pesa ya kununua mifugo tena hali ikiboreka. Kwa taarifa zingine za kilimo, wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Rachel Njoroge.
Niko.
Naomi Kimeto.
Niko.
Kazi yetu ya mwisho siku ya leo ni kuona jinsi wakulima wanavyoweza kukuza biashara yao kupitia mpango wa kifedha. Kutusaidia katika kuelewa haya yote, tunajiunga kwenye mkutano wa kikundi cha wanawake cha Christian Zion. Naomi ni mwanachama. Kuongoza mkutano ni Mika Momanyi kutoka the Kenya Women's Microfinance Bank. Itabidi niharakishe kwa sababu inaonekana kama mkutano umeshaanza tayari.
Oh.
Habari zenu?
Mzuri, karibu sana Karo.
Nzuri sana.
Karibu sana.
Asante sana. Na tunaomba msamaha, tumekuja kama tumechelewa na mwenzangu hapa.
Mzuri.
Mzuri.
Nini inaendelea hapa? Ama kuna party kidogo?
Ni chama ya Kenya Women. Wamama wakija pamoja waweke akiba na sisi tunawapatia loan kulingana na ile akiba yenye mtu ako nayo. Tuna times mara 10 ya savings zake. So akisave, tuseme for example amesave 5,000, anaweza ako na uwezo wa kuchukua hadi 50,000 kupitia kwa Kenya Women Microfinance Bank.
Ni kweli wa mama?
Ndio.
Sawa sawa. Sasa nimesikia ukiongea mambo ya savings. Kuna maana gani ya kuweka savings?
Hiyo savings inatusaidia kusave kidogo kidogo uweze kununua kitu wakati utakuwa unahitaji.
Akina mama wengi hawana title deeds. So wanatupatia loans vizuri kulingana na akiba zako.
Inaweza kuwa vigumu kwa kina mama kupata mkopo kama hawana hati miliki kutumia kama dhamana. Kwa hivyo badala yake, kina mama wanawekeza pesa kama kikundi na kutumia akiba kama dhamana. Sasa Naomi, hii chama yenu mko na account?
Ndio. Ndio, tuko na account. Tujiunga account.
Wakati unapanga kuweka akiba ya pesa, chunguza ni aina gani ya akaunti ya akiba ambayo ipo. Kwa mfano, Kenya Women Finance Trust, yani KWFT, ina akaunti 4 za akiba. Mojawapo inalenga watoto wadogo na kuna vitu kama mazawadi za bure kuwatia motisha. Namna hii watoto wanaweza kukua wakiona pesa yao ikikua na hivyo kuelewa faida za akiba. Sasa hebu tuone njia nyingine ambazo akaunti ya akiba inaweza kusaidia kikundi cha wanawake kama Christian Zion.
Kwa sasa hivi hawa akina mama husave kila mtu kila mwezi shilingi 300. Huenda hawa mama wanataka kuleta kitu kama posho mill yao yenye hawataki kuichukua kama mkopo, wanataka ikuwe ni yao bila kutozwa interest. So watasave hiyo 300 300, wakati ule itatoshea pesa ya huo mradi wao, watakuja na minutes zao, wakuja wa withdraw pesa zao, waende wanunue hiyo mashini ama waanze huo mradi na waendelee na maisha yao.
Aha.
Yeah.
Sasa hii mambo yote huwa mnaweza kufuatilia namna gani?
Tunafanya record keeping. Kwa mfano, kwa saizi hapa kwa hii chama tumejigawa vikundi ya watano watano.
Watano watano.
Kwa mfano, kuna watano 1 wenye wako kwa hii kitabu ni watu watano wenye wanatoka karibu. So hao ndo wameandikwa hapa, wameandika majina yao na ile pesa yenye mtu ametoa. Baada ya hawa kujaza, hizi vitabu zote zitapewa treasurer wetu. Ndio treasurer aweze sasa kutuandikia kwa hii kitabu kubwa.
Nitakuja kwako Madam Treasurer. Sisi tunajua chama ya wanawake jinsi ambavyo mambo huenda.
Pengine kuna mama yule ana mazoea ya kuchukua loan ama hatoi pesa ikifika muda wa kutoa pesa. Huwa mnafuatiliaje haya mambo?
Huwa tunafuatilia mtu asipolipa loan kwa wakati ambao unafaa. Tunatoa kwa ile savings yake, tuna recover ile loan.
Kwa hivyo kwako kuna umuhimu sana ya kuweka rekodi. Imewasaidia kabisa. Aha. Nikianza nawe Madam Chair Lady, wewe uko kwa hii chama.
Yes.
Unaweza kusema kwamba hii pesa ambayo mnaweka ya akiba yenye mmeweka kwa benki, na pengine mnaweza kupata loans hapa na pale, imekusaidia vipi?
Nimelipa fees ya watoto yangu tangu kama watoto wako secondary school, wameenda chuo kikuu. So mimi binafsi nasema ya kwamba
Imekusaidia vyema kabisa.
imenisaidia kabisa.
Wakati nilikuwa najiunga na hicho kikundi nilikuwa na kashamba, lakini singeweza kupata fedha ya kujenga nyumba. Nikapewa mkopo yenye iliniwezesha kujenga nyumba yangu ambayo sasa ninaishi kwa sasa.
Nilikuwa na kuku wawili na nilipoweka hii pesa nikanunua kuku 100 na ni kuku ya mayai na ninauza mayai na pia ninauza kuku na imetusaidia kama familia.
So familia imekaa pamoja, hakuna ile kuvurugana saa yenye watoto wanaenda shule, juu kila mtu ana contribute.
Kwa hivyo wamama wenzangu, leo tumekuwa na kikao kizuri, tumejifunza mengi. Na wanasema kwamba nyumbani mama akifurahi, jamii yote imefanya nini?
Imefurahi.
Imefurahi. Kwa hivyo Bwana Mika, tunasema ni asanti sana kwa mafunzo. Asante. Na tunatumai tutazidi kuzidi, si ndio?
Ndio.
Asanteni sana wamama wenzangu.
Jambo Karo.
Tony.
Habari ya kina mama? Nzuri.
Nzuri.
Haya basi, nilijua kwamba Karo atakuwa akizungumzia kuhusu akiba na pia kuweka rekodi. Kwa hivyo nikawaletea zawadi kidogo na ningetaka kumpatia mwenyekiti wa kikundi.
Asante.
Mwenyekiti ndio nani?
Ni mimi.
Ndio wewe hapa. Haya, shika zawadi.
Wacha ni Thank you.
Kitabu ya kuweka rekodi hiyo.
Sasa mtakuwa mkiweka rekodi hapo. Haya basi. Na basi Karo, kazi yetu hapa.
Kazi yetu inkwisha, Tony.
Na basi tutaonana wakati mwingine hapa kwa
Shamba Shape Up.